Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze, yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Tajwa kuhitajika kwa udi na uvumba.
Umeedit. Turudi kwenye script.
So bwana, klabu ya JS Kabylie
JS Kabylie bwana, vipi babu?
wewe unahitaja kwa nini ilivyoandikwa hapa kwa maandishi?
Ah no, ndo inavyotamkwa.
Sawa, uongozi huo wa klabu hiyo Young Africans wanatarajiwa kukutana na mwakilishi wa kiungo Miki Heavy Osete ambaye ni raia wa Kongo muda wowote kuanzia sasa.
Osete.
Yaani klabu ya Young Africans inamhitaji huyo kiungo ili aende akawe mbadala wa Duke Abuya.
Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Kama kuna kitu ambacho kinawaumiza akili viongozi wa Yanga, na sifikiri kama ni viongozi, ipo katika level za mashabiki, wanachama, benchi la ufundi, yani watu wote wanaoisupport Yanga, sio Duke Abuya.
Benchi la ufundi
Kwa sababu Duke Abuya mwenyewe amekuwa na in and out kwenye lineup ya Yanga. Yanga watafuta mbadala wa Khalid Aucho Betha. Na ndio maana Aucho unavyomuona kabisa maji ya jioni, lakini wajaribu bwana, msimu umeisha, ngoja tumpe mmoja. Hii tumpe mmoja huku anaendelea kutafuta, kwa sababu shida sio kumwacha Aucho.
Wakati wanaendelea sokoni.
Sokoni yuko nani ambaye anaweza kaja hapa akamreplace huyu? Osete anaweza kwa kiungo mzuri. Mimi nimemuona kwenye nini? Kwenye YouTube. Na siku zote mimi naamini YouTube haijai kuwa na mchezaji ambaye ni mbaya, kwa sababu hata mwenyewe nikata vipande vyangu nikitia YouTube huko watu teka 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 teka. Mbona guna mtoto?
Hebu tuache bwana, mtu mzima we mkeenge bwana.
Mbona guna mtoto?
Kazi na umri. Wakati wote nakwambia kazi na umri.
Si umeshana leo. Kwa hiyo mimi naamini nitakachokuja ukiona kati ya kiwanja, kwa sababu hata nimetazama hata caps zake za national team ya Congo, nimeona sio nyingi kiasi hicho, labda kusema zinaweza kunifanya ama nishawishike labda ni kiungo ni mahiri kwenye kiasi gani. Kwa issue ya Duke kutaka kuondoka, timu anahusiana nayo sio timu ndogo, ni timu ambayo Benchika amewahi kwenda pale. Na Benchika kaenda pale akaondoka na kiungo wake, viungo wake.
wawili.
Wawili
Baba nani yule?
Baba Kalsal
Baba Kansar, ambao msemaji wa Simba amelia Baba Kansar.
ambaye ndio huyo tuliambiwa akitua hapa
Patatabika.
Mawigi, umeme utakatika, watu waliovaa mawigi yatapeperuka shwa.
umeme wote utanani utakati.
Na yule mwingine Kanuti.
Kiungo ambaye amekabana na Cristiano Ronaldo.
Ewa.
Tukaonyeshwa hadi picha hapa.
Hadi picha. Akaitazama picha akasema Ameiangalia picha mbele anakwambia naogopa vibaya mno.
Kaja Simba. Kae kwa benchi na Mzamiru Yassin hapa.
I say, lakini ni moja kati ya kazi yake msemaji.
Mimi simsemi Ahmedi, mimi nasema huyo mchezaji
Baba Karsa.
bwana, kwenye mechi au mazoezi.
Anaupiga mwingi.
Mzamiru Yassin kachukua namba, anacheza vizuri.
Lakini tuipitie hii taarifa kwa umma ya klabu ya Simba inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba tunamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kulipia gharama za uwanja wa New Amaan Complex kwa ajili ya mchezo wetu wa fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane. Uamuzi wa Rais Mwinyi ni msaada mkubwa kwa klabu yetu kwani imesaidia kupunguza gharama za maandalizi ambazo ni kubwa sana kulingana na hadhi ya mchezo husika. Aidha, klabu ya Simba inamshukuru pia Rais Mwinyi kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria fainali hii akiwa mgeni maalumu kwenye mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumapili kuanzia saa 10 jioni katika uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Taarifa hii imetolewa na CEO wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru, afisa mtendaji mkuu wa klabu Anti Zubi.
Madam Zubeda au Auntie Zubi
Bwana, hii taarifa pia mnaizungumziaje? Rais wa Zanzibar amepata mwaliko, ndio tunaambiwa ni mgeni maalum.
inapunguza makali. Juma alitoka kusema hapa
Yaani sio kwamba amepata mwaliko, kimaelekezo
kwa amejialika. Amejialika.
ilitakiwa iwe vile, kwa sababu Unaenda Zanzibar, nani mgeni wako? Yaani nani mwenyeji wako?
Mwenyeji.
Lazima atabaki kuwa Mwinyi, si ndio? Na kama mnakumbuka kipindi ambacho unazinduliwa uwanja wa Amani, Rais Mwinyi alizungumza kitu kimoja kwamba akasema, mmeuona uwanja ambao tumeutengeneza kwa sasa. Lengo langu sio kutengeneza uwanja huu. Najua AFCON 2027 itakuja Tanzania.
Iko ngoma kubwa hapa.
Kuna uwanja mwingine ambao utakaotengeneza ambao utakuwa ni mkubwa zaidi ya huu uwanja wa Amani.
Itatengenezwa.
Nadhani katika kitu ambacho Mwinyi amekifurahia zaidi, tunasema ni kuokota, kaokota nini?
Dodo.
Kaokota dodo kwenye mti wa mpera, si ndio? Ni kupata hii fainali. Kwanza inaenda kuwatangaza kiutalii. Na Zanzibar imekuwa ni sehemu ya kisiwa cha utalii. Watu wengi ambao wamekuwa wanaenda kule, wanaenda pia kwenda kufanya shughuli nyingi za kiutalii. Lakini pengine pia kwenda kutengeneza zaidi mahusiano mazuri kati ya Morocco pamoja na Wazanzibari. Nadhani kiasili inawezekana wasipishane sana. Ndio maana unaona hata RS Berkane wao wenyewe wamekuwa comfortable zaidi kwenda kule kwa sababu wanajua kwamba inawezekana kati ya wao pamoja na Wazanzibari wakapata mahusiano mazuri kuliko wangekuja hapa nchini Tanzania. Of course washakuja hapa Tanzania, nadhani waliona kipi ambacho kilichokuja kutokea, lakini wanataka kwenda kubadilisha testa nyingine kutokea katika upande wa visiwa vya Zanzibar.
Vya Zanzibar.
Jambo zuri, lakini pia Simba walikuwa na stahili pia kuweza kumpongeza kwa sababu yeye mwenyewe pia ameona gharama ambazo Simba walikuwa wanajaribu kuweza kuziepuka kuhakikisha kwamba hawatumii pesa nyingi kuliko ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo awali.
Lakini kwa kumalizia Juma,
Ehe.
hivi ni ZFF au ni nini? Taarifa umeiona ile? Unajua bwana, kuna vitu bwana mimi binafsi nimeshangazwa navyo.
Kama vipi Mkenge?
Kusema watu wasishangilie kwa kuvaa vijora.
Wakiwa wamevaa vijora. Mimi nimeielewa Mkenge, nimeielewa kwa nini hawataki watu wavae vijora.
Umeelewa vipi yani?
Mkenge, ile ni fainali. Fainali inapokea wageni wengi sana ndani ya nchi. Umeelewa? Kwa kunakuwa kuna ugeni mkubwa sana.
Kwani
Sasa unavyokuja vile wewe na kijora chako umekichana, unavaa rafu, sio picha nzuri kwa mji kama wa Zanzibar na maadili ya Zanzibar.
Sasa nisikilize Betha. Unaambiwa mtu mchawi na mtu anayeswali hawakai meza moja.
Tafsiri yako ni nini?
Ukikubali kuwa mchawi we kuwa mchawi tu, na ukikubali kuswali we swali tu. Haiwezekani. Mpira kwanza, mpira wenyewe ni anasa Betha.
Anasa.
Tena anamwambia tena mtu asivae nguo yake tena.
Mkenge, wote tunafahamu maadili ya Zanzibar. Alafu siku ya tukio kubwa kama lile inapokea waheshimiwa wengi, viongozi kutoka mataifa kede kede wanakuja pale kutazama mchezo. Leo wanakuja Zanzibar ambayo ndo nchi, si niseme ni nchi ile.
Betha. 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 Kwenye uvaaji huo huo kuna watu walivaa mpaka vimini pale Benjamin Mkapa. Alikuja Gianni Infantino.
Taarifa, natumiwa taarifa hapa kutoka ZFF. Wanasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF linavionya vikali vilabu vya mpira wa miguu Zanzibar na kuvitaka viache mara moja tabia ya kwenda viwanjani na vikundi maalumu vya kucheza vya wanawake ambao wanacheza ngoma zisizo na maadili pamoja na kuvaa nguo kwenye mabano wameweka vijora na kuonekana maumbile ya miili yao. Ndio ninachokizungumza ni maadili ambayo Zanzibar imejiwekea.
Lakini mimi nimeelewa ni utamaduni wao.
Sasa nisikilize Juma, wasingeweka uwanja wa mpira shehe. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Juma, huo mpira wenyewe watakapovaa kwenye maadili watu wako uchi.
Of course. Lakini sasa wao wameona aibu zaidi kwa upande wa wanawake.
Kwa upande wa wanawake, alafu ukizingatia ni tukio kubwa lile la kitaifa, viongozi wa mataifa wanakuja pale Mkenge.
Mimi nilichokipenda. Mimi nilichokipenda, irudie hiyo taarifa yako afu na kitu nikwambie. Irudie paragrafu moja tu, irudie paragrafu moja tu.
Hii ya ZFF. Okay, ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar limevionya vilabu vya mpira wa miguu Zanzibar na
Basi hapo hapo limevionya.
vilabu vya mpira wa miguu Zanzibar
Basi
ni vya Zanzibar.
mimi nashukuru. Sasa hapo hiyo ni KMKM, Miembeni, JKU, KVZ,
KVZ, KVZ.
Ya ng'ombe.
Mlandege.
Simba pale watu wanadumbukia pale, watu wasishangilie.
Basi mimi niseme tu acha inyeshe tuone panapovuja. Kama panavuja Zanzibar au bara, sisi tutajua siku ya Jumapili. Na wapo watu timu kutoka PMTV hapa itakwenda.
Wapo.
Wako wataenda pale Amani Ndimbo.
Yupo kaka Amani, yuko dada.